Najua mna maswali mengi ya kujiuliza ama kuuliza kutoka kwa Vanillah, na kiukweli leo studio tuko na mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa Tanzania katika mziki wa Bongo Flava.
Oh yeah. Na kitu kingine tu niseme sio Tanzania peke yake, ni East Africa na Africa kiujumla.
Okay. Sasa Vanillah bana, nimekutana na baadhi ya maswali mengi kutoka kwa mashabiki zako na watu wengi wakiwa wanatamani kujua mambo mengi kwenye lifestyle yako wewe ukiachana na mziki. Na kwenye engo ipi watu wengi wanatamani kujua mahusiano yako wewe ya kimapenzi yamekaaje mzee wangu? Wewe ni mwanaume wa aina gani?
Kwanza ningependa kuzungumzia mahusiano. Unajua sio kitu ambacho natamani sana kukiweka wazi, lakini kwa sababu mashabiki wametaka kujua na wewe ndio mwakilishi wao. Niko kwenye mahusiano of course. Na niko kwenye mahusiano na Pendeza Mel. Kitu ambacho pia ningependa kusema mimi sio sukari ya kila mwanamke.
Okay.
Mimi ni sukari ya mwanamke mmoja tu ambaye ni Pendeza.
Wow.
Yeah.
Hey, hatari.
Na clip ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Pendeza yuko ana dance nyimbo ya T-Nice ambaye ni mpinzani wako mkubwa sana kwa sasa. Unaweza ukatuambia hiyo imekaaje kwa upande wako?
Sasa hilo swali atalijibu vizuri na mimi natamani pia alijibu vizuri, lakini wacha tumwachie DJ Karen kidogo, dakika mbili za kwake, midundo mingi sana, anajua kile ambacho atakuwa kukifanya. Tuanze kwa DJ Karen dakika mbili and then tukirudi Vanillah atatujuza swali ambalo ameulizwa na Madam Fifi, atatuambia ni nini ambacho kinajiri. DJ Karen, let's go.
Chozi lako litadondoka chini wakati minipo. Ah, maana furaha yako ni mimi, takupa kicheko. Ah, takuthamini, takuwa nami.
Mungu wangu, nimefanya nini mimi?
Ni kweli kila ndege hutua kwenye mti ya upendao. Mikwako bwege ndege warukao pamoja ndafananao. Dar es Salaam kuna warembo ila wewe kifaa na